Mmehamia huko bila maelekezo.
Ni mwanafunzi wa Kuku Uchumi awamu ya 14, na leo tumepata ziara ya kutembea kwa ajili ya kujifunza uchanganyaji wa chakula.
Tufanye kitu kimoja kwa pamoja. Gani? Mzai yupo tu aondoke.
Na kwenye uchanganyaji wa chakula, mimi kama mwanafunzi kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza.
Haya, sasa tunarudi tena, tunarudi.
Kwanza nilikuwa sijui namna ya kuchanganya chakula. Mimi nilikuwa najua nikichukua pumba, sijui vyote naweka mahali
Kama kuna kaa ngoja kuja upokee huko.
Nachanganya changanya.
pamoja, nachanganya changanya narudisha kwenye mfuko.
Haulipo hapo ndugu yangu.
Kumbe kuna namna ambavyo natakiwa nianze kuchanganya vitu kwa utaratibu ili viweze kuchanganyika vizuri kwenye chakula.
Hussein mwenyewe vipi? Unalipwa shilingi ngapi? Hujalipwa, ondoka.
Lakini pia kuna virutubisho vingine mimi nilikuwa sina uelewa navyo kuhusiana na kwamba kuku wanakula.
Na mpe basi huyo. Sasa kuna haki sawa unaona wenye bana.
Kwa mfano kama soya, ngano, nilikuwa sijui kama hiyo lishe kuku wanatakiwa wale.
Mtoto mdogo mdogo tu.
Lakini kutokana na ziara hii ya kujifunza namna ya kuchanganya chakula, kwa kweli nimejifunza na nimeelewa vingi.
Yaani kama kuna kikamati kwa kimekaa upande kimejishona.
Ushauri wangu mimi ambao naweza kuutoa kwa wanakuku uchumi, lakini pia kwa watu ambao wanatutazama na kutusikiliza ambao sio kuku uchumi, kwamba ufugaji, watu wasichukulie ufugaji wa kuku kwa mazoea, yaani kufuga kama vile ambavyo wamezoea kufuga kutoka kwa mababu na mabibi. Hapana, ufugaji wa kuku unahitaji utaalamu, na naweza nikasema kwamba ufugaji wa kuku unahitaji taaluma kama zilivyo fani nyingine au vitu vingine ambavyo mtu anafanya anahitaji kupata taaluma. Kwa hiyo watu wajibidishe kupata mafunzo, tunayakaribisha Kuku Uchumi.
Kwa mafunzo zaidi tufuatilie YouTube kwa jina la Kuku Uchumi au tupigie 0766387914. Kuku Uchumi, badili ufugaji kuwa kazi.